Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hakuna kuwatia hofu. Nitawafahamuje hawa wanaotaka kututumia sisi kuondoa amani? Ni wale wanaozungumza maneno ya kutuhofisha, maneno ya kutuonyesha hofu kwamba endapo tukifanya hivi basi atatokea mambo haya. Watu kama hawa tuwaepuke, wana mpango wa kutuharibia amani yetu. Na wakati nataka kumaliza niseme hivi. Katika taifa la Israeli, wakati Mungu anasema ya kwamba nitakupa amani na utalala salama na sitamruhusu mwenye upanga apite juu yako, Mungu alikuwa anazungumza taifa la Israeli kulilinda na mataifa saba adui kwa kipindi kile. Mataifa haya yalikuwa ni Wagirigashi, walikuwa ni Waperizi, walikuwa ni Wayebusi, walikuwa ni Wahivi, walikuwa ni Wahiti, walikuwa ni Wakanani. Mataifa haya saba yalikuwa yanaizunguka taifa la Israeli na walikuwa ndio tishio la amani. Lakini tukumbuke hata katika historia ya Tanzania, watu walipokuja kutuvurugia amani kutoka huko nje, walipokuta mababu zetu wako kwa amani na umoja, watu hao hawakutuingilia moja kwa moja, walitafuta watu wetu humu humu walio kinyume na mtawala. Kama alikuwa ni chifu, walio kinyume na chifu yule mtawala. Kama alikuwa ni mangi, walio kinyume na mangi. Hakuna mtu kutoka nje anaweza kutuharibia amani yetu bila kuwatumia hao walioko ndani. Na kwa jinsi hiyo tunao uhuru kama nchi kuendelea kuabudu, kuendelea kukusanyika kama hivi kwenye makusanyiko ya michezo na kadhalika, lakini mtu pekee anaweza kutuharibia amani ni mtu aliye nje ya taifa la Wayahudi. Lakini sasa hivi tuseme taifa la Tanzania, lakini mtu huyu mjue kuna watu anaweza kuwa anawatumia, na njia mojawapo ya kuwagundua ni wale wanaotutia hofu. Hapata kalika. Kwa nini pasikalike? Walikaa wazee wetu, tumekaa sisi na vitakaa vizazi vijavyo. Tuwakatee wanaotia hofu, tuwapinge wanaotia hofu. Namaliza kwa kusema Mungu ibariki Tanzania, ambariki kila mpiga kura, awabariki wa Tanzania wote, na aweke kuanzia sasa ndani ya mioyo yao amani, na kila hofu iliyoanza kuinuka ishindwe na isiwepo, pawepo na ushwari kama bahari kuu. Mungu awabariki na Mungu awe nasi katika jina la Yesu. Amen. Asante.
Ambaye ana nyadhifa nyingi, natambua wote kuwepo katika meza hii kuu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wetu wa dini wanavyotuandaa kiroho kuelekea siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Nimefarijika sana kuyasikia yote, na mlichokuwa mnakifanya mnawaandaa Watanzania kutafakari thamani ya Tanzania kuliko nafasi binafsi wanazogombea. Tanzania ilitunzwa na waasisi, ndio maana tukaikuta. Lakini sisi ambao tupo tuna dhamana ya kuhakikisha Tanzania haikatiki mikononi mwetu. Amani hii ambayo ni tunu ni zao la uwajibikaji, commitments ya viongozi waliotutangulia. Sisi wajibu wetu ambao tunaendelea kupokea kutoka kwa viongozi waliotangulia ni kuendeleza mazuri ya Tanzania. Ukitaka kujua Tanzania ikoje, nenda nje ya mipaka ya Tanzania, usikilize watu wanavyoisema Tanzania. Utapata faraja kwa neema na baraka nyingi ulizojaliwa kuzaliwa Tanzania. Mimi kamanda wenu mtiifu sana, nimepokea maelekezo. Nimepokea maelekezo. Baba Kakobe amesema msiendelee kuwa wapole mpaka mwisho. Mimi nasema baba, wakiwa wapole na sisi tutaendelea hivyo mpaka mwisho. Na tumejipanga kutochokozeka kirahisi. Lakini pale ambapo mtu kwa vitendo vyake, kauli zake, ambaye ana nyadhifa nyingi, natambua wote kuwepo katika meza hii kuu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Aliyetuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wetu wa dini wanavyotuandaa kiroho kuelekea siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Nimefarijika sana kuyasikia yote. Na mlichokuwa mnakifanya, mnawaandaa Watanzania kutafakari thamani ya Tanzania kuliko nafasi binafsi wanazogombea. Tanzania ilitunzwa na waasisi, ndio maana tukaikuta. Lakini sisi ambao tupo tuna dhamana ya kuhakikisha Tanzania haikatiki mikononi mwetu. Amani hii ambayo ni tunu ni zao la uwajibikaji, commitments ya viongozi waliotutangulia. Sisi wajibu wetu ambao tunaendelea kupokea kutoka kwa viongozi waliotangulia ni kuendeleza mazuri ya Tanzania. Ukitaka kujua Tanzania ikoje, nenda nje ya mipaka ya Tanzania, usikilize watu wanavyoisema Tanzania. Utapata faraja kwa neema na baraka nyingi ulizojaliwa kuzaliwa Tanzania. Mimi kamanda wenu mtiifu sana, nimepokea maelekezo. Nimepokea maelekezo. Baba Kakobe amesema msiendelee kuwa wapole mpaka mwisho. Mimi nasema baba, wakiwa wapole na sisi tutaendelea hivyo mpaka mwisho. Na tumejipanga kutochokozeka kirahisi. Lakini pale ambapo mtu kwa vitendo vyake, kauli zake, tufuate sheria, tuzitii sheria zilizopo, tuheshimiane, kwa sababu kupitia heshima hiyo ya kuheshimiana hakuna atakayekuwa na hamu ya kumtukana mwenzake, kumdharau mwenzake, wala kumnyanyasa mwenzake. Mwisho ni waombe wa Tanzania wote, viongozi wa dini mliopo, lakini watakaopata fursa ya kusikiliza, waendelee kuiombea amani nchi yetu, waendelee kuwaombea viongozi waliopo na watakaochaguliwa, waendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zao. Duniani hapa tunapita na maisha ni mafupi sana. Maisha ya maana yako baada ya maisha haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.